Je, umewahi kushuhudia ile maandamano ya pro-Palestine kwenye vyuo mbalimbali kwenye miji kama London ambapo kumekuwa na maandamano makubwa sana. Kuna miji kama Sydney kule Australia, Marekani pia miji ya New York na miji mingine, Berlin Ufaransa, Paris, Berlin Ujerumani na Paris Ufaransa. Umewahi kujiuliza kwa nini maandamano kama hayo huwezi ukayaona kule Beijing au huwezi ukayaona Moscow au huwezi ukayaona kule Pyongyang? Kikawaida watu wengi ambao ni pro-Palestine au wenzetu wale wa ile inayoitwa dini ya amani, wengi wao sana huwa wako kinyume na Israeli, huwa wapo kinyume na Marekani na wapo kinyume na nchi za magharibi kama nchi zile za Ulaya kama Ujerumani, Ufaransa, Uingereza. Na mara zote huwa wanasapoti nchi kama China, wanasapoti nchi kama Iran, wanasapoti nchi kama Korea Kaskazini na wanasapoti nchi kama Urusi ambazo pia sio nchi za imani yao. Hicho ndio kinanishangaza. Kwa mfano, ukiangalia Marekani, Uingereza, kuna maeneo yao mengi ya kuabudu kule na wana uhuru zaidi kuliko kwenda kuabudu kule Beijing. Huwezi ukaenda Beijing eti useme unataka kufungua msikiti au Pyongyang kule Korea Kaskazini. Korea Kaskazini kwa taarifa tu ni nchi ambayo haina msikiti hata mmoja, yaani eneo lao la kuabudu kule hakulipo hata moja. Inasemekana kuna moja tu lipo ndani ya ubalozi ule wa Irani, lakini ni bora waisapoti hiyo kuliko Marekani ambapo kuna maeneo ya kuabudu nafikiri zaidi ya 2000. Lakini hiyo sio mada yangu, nataka nizungumzie maandamano. Umeona kwenye vyuo vya kule Marekani, umeona kwenye vyuo vya Uingereza, umesha kujiuliza ni kwa nini? Kama tunatumia akili kwa kawaida, unaweza tatizo hapa. Kwa nini hauyaoni maandamano hayo Cairo? Kwa nini hauyaoni maandamano hayo kule Riyadh, Saudi Arabia? Kwa nini huyaoni maandamano hayo kule Istanbul, Uturuki? Kwa nini huyaoni maandamano hayo kule Tehran, Irani? Ambapo ndipo wao ni imani moja na wao. Lakini kwa nini unayaona maandamano haya kule Uingereza? Maana yake ni kwamba wazungu hawa wenzetu ambao wanajikuta kwamba wao wanajali haki, wanaharibu sana nchi zao. China haiwezi kuruhusu huo ujinga kwamba eti uingie kwenye chuo watu wanasoma waanze kuimba free free Palestine. China hawana huo ujinga, wao wanafanya kazi, wanaboresha maisha yao. Hata Saudia wamepiga marufuku kabisa hizo harakati. Huwezi ukaenda eti Riyadh kule au uende kule Madina au Mecca uanze kuimba free free Palestine, dakika mbili utakamatwa na kufukuzwa kwenye nchi hiyo. Sasa hilo tu, kama ungekuwa unatumia akili vizuri, lingetosha kukuambia kwamba hizi harakati za Palestine ni harakati tu za watu ambao wameshindwa, watu ambao wamekosa kazi, na wengine wanazitumia ili kujipatia fedha, na wengine wanafuata tu mkumbo na chuki dhidi ya Israeli. Kwa nini maandamano yasifanyike kule Uturuki au yasifanyike Saudi Arabia au Misri, ile yanakwenda kufanyikia London? Ni kwamba tu kwa sababu hawa wenzetu ambao kwanza wamekimbia nchi zao ambazo unaziita ni nchi takatifu, wamekimbia nchi za makafiri wanakimbia nchi za makafiri, alafu huko ndio wanaenda kuleta vurugu sasa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile mfumo wa uhuru, ule uhuru wanautumia vibaya sana. Na in fact ukiangalia hata wapeleka misaada wengi Gaza ni wale wale ambao wanaitwa mataifa ya makafiri, Marekani, Uingereza, Hispania, sijui Ufaransa, kidogo Saudia na Katari wanajitahidi kupeleka misaada, lakini hata Irani ambaye sasa ndio baba wa Wapalestina hajapeleka msaada wote. Kwa hiyo tafakari.